Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza kuamka ukiwa unashuhudia baraka zake Mwenyezi Mungu. Nasi hapa tu wazima asubuhi ya leo nikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu unyunyiziwe hizo baraka.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Naomba nikakualike katika neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristu nasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Nasema ni asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya baraka hii ambayo umetubarikia. Tukitubu dhambi na hatia machoni pako, ndipo ukapate kunena nasi. Nasimama mbele yako he Jehova, nikapate kunena ukuu wako, nikiomba Roho wako Mtakatifu wakawe mwalimu kwangu, nikiharibu kila nguvu za ibilisi katika jina la Yesu Kristu, na kuomba he Mwenyezi Mungu ukatawale, kwa maana wewe ni mfalme. Asante kwa maana utatenda na utajidhihirisha. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 7 mstari ni wa 54 hadi huo wa 60. Naomba tukasome. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakazimba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona fema kwa kuuawa kwake. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze jinsi Stefano alisimama katika mwanya kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Jinsi ambavyo tumesoma neno limetudhihirishia yale ambayo Stefano aliyapitia. Baada ya Stefano kunena ule ukweli wa Mwenyezi Mungu na kudhihirisha kana kwamba Yesu Kristu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, watu hawakufurahishwa kamwe, walipiga kelele na wakapanga njama la kumuua Stefano. Na ndio maana Biblia imesema waliyazimba masikio yao, dhihirisho hawakutaka kusikia ule ukweli. Na baada ya kuyaziba masikio walimtoa nje na wakampiga Stefano, wakamfua nguo zake na wakampea kijana mmoja ambaye ni Sauli. Hayo yote Stefano aliyafanyiwa. Naomba utafakari magumu na mateso yale ambayo unayapitia, lakini bado umesimamia wokovu wako. Stefano alipokuwa anapigwa mawe, kuna jambo moja mpendwa mtazamaji wangu, naomba tuliangazie. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu. Na alipopiga magoti akalia, alisema nini? Bwana, usiwahesabie dhambi hili. Mara ngapi mpendwa mtazamaji umeyapitia magumu na mateso ya humu duniani?
Mara ngapi unateswa kwa sababu ya kusema ukweli? Mara ngapi unaonewa katika haya maisha na unakosa kuombea mtu mema? Stefano alichukua mfano wa Yesu Kristu pale ambapo Yesu Kristu akiteswa pale msalabani, kuna maneno ambayo aliyanena kutoka kitabu cha Luka mlango wa 23 mstari wa 34. Yesu alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Iwapo kama jamii tutahinga mfano wa Yesu Kristu ama mfano wa Stefano, Baba usiwahesabie dhambi. Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hakika tutaendelea kuwa wana katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tunayo mambo muhimu ambayo tunajifunza kutoka kwa Stefano. First thing, he portrayed the courage. Ingawaji anagongwa kwa mawe, he is there speaking more about Jesus himself. Akimuona, akiona mbingu likifunguka na kumuona Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, alidhihirisha Yesu Kristo alifufuka, alishinda mauti nguvu, akapaa mbinguni na ameketi mkono wa Mungu Baba Mwenyezi. Dhihirisho tosha, ataendelea kumwabudu huyu Mungu hata kama kifo kitampata. The words of courage. Ombi langu asubuhi ya leo, ingawaje tutayapitia mazito, tuone Roho wa Bwana akiwa pamoja nasi. Tusimame wima kama Stefano. Jambo lingine ambalo alidhihirisha ni kufuata usemi ama mwenendo wa Yesu Kristo. Iwapo mimi najitanisha na Mungu, ufanya haje wakati mangumu yamenijia, wakati najipata katika hali ngumu? Do I portray a Christ-like character? Huwa naonyesha kuwa mimi ni Mkristo hakika? Stefano amedhihirisha kwa usemi wake, Baba usiwahesabie haki. Jambo lingine ambalo Stefano alifanya, ingawaje alipatana na changamoto, just have this, kugongwa na mawe hadi kifo, alivumilia na akasimamia wokovu. Naomba mpendwa mtazamaji wangu, tukayavumilia yote, maana palipo na uvumilivu pana ushindi. Na alimaliza hilo jambo kwa imani. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tujitie nguvu na tusimamie ukweli. Tujitie nguvu na tuendelee kulihubiri hile neno. Tujitie nguvu na tuendelee kueneza Injili humu kote duniani. Tuendelee kuhubiri kuhusu Yesu Kristu ambaye alishinda kifo na amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na atakuja kulichukua kanisa, atakuja kuwachukua walio wake, atakuja kuchukua yule ambaye ni muasi, atakuja kuchukua yule ambaye hakulitii, hakukubali Yesu Kristu kuwa mwokozi wa maisha yake. Atakuja kuchukua mwizi, atakuja kuchukua ambaye ni muuaji, atakuja kuchukua ambaye huleta vita humu duniani, atakuja kuchukua yeyote ambaye husababisha kutokuwa na imani katika taifa. Atakuja kuchukua yule ambaye anafanya corruption in this world. Lakini Yesu Kristo ataja kulijia kanisa na yeyote yule ambaye alimkubali Yesu Kristo Kuwa mwokozi wa maisha yake na kusimamia wokovu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, tujitie nguvu na tusimamie wokovu, tukiona mbingu limefunguka na Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Wacha Bwana akatubariki na akatuonee neema na akatutie nguvu katika hii safari ya wokovu. Changamoto na mazito ya humu duniani yasije akatutenganisha na ule upendo wa Mungu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristu, Mungu uishiaye milele na kutawala, asante kwa neno lako, kwa maana umepata kunena nasi. Na kuomba hee Mwenyezi Mungu ukalifuatilia hili neno likapate kuwa na baraka katika maisha yetu, na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Kusimamia wokovu kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Tumeweza kuona mtumishi wa Mwenyezi Mungu Stefano aliweza kuwa na msimamo thabiti, akaweza kusimamia imani yake, akaweza kusimamia wokovu. Hakujali hata kama itafikia wapi, maana ilifikia huo wakati akaweza kupigwa na mawe mpaka akaweza kufa. Lakini ilifikia wakati ambapo aliweza kuinua macho yake, akaweza kuangalia tena mbingu na akaweza kuambia Mwenyezi Mungu ya kwamba Baba, wasamehe maana wajui watendalo. Tuzidi na kusimamia wokovu, tuzidi na kusimamia imani yetu hata kama itagharimu nini. Mwenyezi Mungu atasimama pamoja nawe, ataendelea na kukutia nguvu, nawe uendelee na kusimama na uendelee na kutetea imani yako, uendelee na kusimama imara kutetea hata wokovu wako. Sister, tumeshukuru Mungu na akubariki. Mungu naendelea na kukuongezea nawe mtazamaji wetu mahali ambapo utashinda ukiwa kwa siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu atembee pamoja nawe. Shalom.